Kuomba nikuulize neno moja. Wewe kama hujampokea Kristo usiku wa leo au asubuhi ya leo, na unasema kwamba huwezi kushinda, nakwambia na uhakikisha kabisa huwezi kushinda kama huna Kristo ndani ya moyo wako. Kama upo mahali hapo usiku wa leo, ili uwe kwenye kundi moja la wapiganaji wasioogopa wachawi, wasioogopa wanga, wasioogopa kifo, wasioogopa vitu vya aina yoyote ile, lazima umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiku wa leo naomba tunafanya kitu tofauti kabisa. Hebu naomba mahali pale ulipo, kama upo, yamkini kuna mambo mengine unayofanya huko nyuma, yamkini ulikuwa umeokoka lakini ukarudi nyuma, yamkini kuna mambo mengine ambayo yamekuwa yakikufunga, unashindwa jinsi ya kujifungua, lakini unamhitaji Yesu ndani ya moyo wako. Usiku wa leo naomba tuombe pamoja. Kama upo mwana wa Mungu kwenye prayer line hii, kama upo, naomba uweze kuwa pamoja nasi. Na wewe ambaye labda uko katika prayer line hii ambao self to Jesus, there is nothing you can do by your own. There is nothing you can do by your own. Naomba sana, kama kuna mahali ambapo umemkosea Mungu, hebu turudi pamoja, watu wa Mungu. Tunapoingia kwenye maombi haya, tuwe kitu kimoja, tunie mamoja, kwamba Kristo yeye ndiye aliyekufa na yeye ndiye aliyefufuka, na damu yake ya thamani imeweza kututakasa ikatuosha na kuwa wapya. Leo hii naomba tuombe, watu wa Mungu, tutubu mbele za Mungu. Mimi na wewe tutubu. Kama upo kwenye prayer line, naomba ubonyeze *6 ili tuweze kuomba toba pamoja. Wewe ambaye unaniangalia kwenye prayer line, yamkini uko jikoni, yamkini uko kwenye barabara, uko kazini, mahali gani, naomba simu yako iweke mkono wa kushoto, weka mkono wa kushoto, halafu mkono wa kulia unyanyue mkono juu, uombe toba mbele za Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyekupenda upeo, na leo hii bado nayo maisha yako, bado na hema, bado nachekelea, bado naendelea kuishi kwenye nyumba nzuri, bado nayo kazi nzuri, bado Mungu anakupenda. Hebu tuombe pamoja. Kwa wewe ambaye upo mahali hapa, naomba tuombe pamoja. Bonyeza *6 tuweze kuomba pamoja. Kwa wewe ambaye uko kwenye prayer line, hebu sema: Baba Mungu, ninakuja mbele yako sasa. Mimi ni mwenye dhambi, nimekimbia huku na kule, lakini leo umeniona. Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu, ninaomba unitakase, uniumbie roho mpya, nami niko mbele za uso wako sasa. Ninakiri na kuamini kwamba ewe Yesu ulikufa msalabani na ukafufuka siku ya tatu. Damu yako ya thamani ikanitakase leo hii. E Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu usiku wa leo, nikawe kiumbe kipya. Nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakubali kukufuata ewe Yesu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa kuniokoa.
kwa kuniokoa.
kwa kuniokoa.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Basi wakati huu tunapoenda kuomba, naenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Basi wakati tunapoenda kuomba, naenda kwa ajili yako.
Wakati huu mbingu zimefunguka, malaika kule mbinguni wanashangilia.
Wakati mbingu zimefunguka, malaika kule mbinguni wanashangilia.
The angel in heaven, they are rejoicing kwa sababu mwenye dhambi moja anapotubu na kukiri.
The angel in heaven, they are rejoicing kwa sababu mwenye dhambi moja anapotubu na Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mama yule, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, ninasema asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Bwana amekukiri usiku ya leo, ambaye amekukiri leo hii.
yule, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, ninasema asante kwa ajili ya ambaye Bwana leo
Haijalishi yuko chumbani kwake, haijalishi yuko kazini, haijalishi anaendesha gari.
haijalishi
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu mkono wako wa rehema ukaweze kushuka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba sasa ukakutana naye Mungu wa mbinguni, kutana naye sasa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Ninaomba damu yako ya thamani iliyomsafisha usiku wa leo, iliyomwosha kwa damu yako Bwana, ukamwoshe Baba, ukamtakase, ukamtakase Baba, kwa kupigwa kwako sisi tumepona katika jina la Yesu. Nasi Mungu tunakwenda mbele zako, ninaenda kurudisha kila milango yote iliyofungwa juu yake, kila mamlaka zote za yule adui zilizofungwa juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninamfungua sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, namfungua, ninamfungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mkono wako wa rehema ukashuke juu yake sasa Baba, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote za yule adui zilizoandaliwa, roho za wachawi, roho za vifo, roho za mitego ya giza, kwa jina la Yesu Baba, ninabomoa, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Riko sekerebokotekede rindorobo sekerebakasaka. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno yako, mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mwambie Bwana asante kwa uhai ulionipatia Baba, kwa uhai na uzima ulionipatia Bwana, ninakurudishia utukufu Mungu. Ninasema asante leo hii Baba, niko ninapumua Bwana, leo hii niko ninakushangilia kwa sababu wewe ni mwema Baba, katika jina la Yesu. Maana umesema kwamba mwenye dhambi mmoja anapotubu, Mungu, mbingu zinafunguka, mbingu zinashangilia, mbingu zinafangilia, malaika kule mbinguni wanashangilia, matarumbeta ya mbinguni yanashangilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Riko sekerebo kotaya riko teke sekerebo norobo riko toko sekabana rababa, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord, we give you praise, God. We give you glory. We give you praise. Lord, I thank you, Father God. We glorify your name, Lord God. Tunavunja kila laana. Navunja kila laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana zilizowekwa juu yako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huna mamlaka shetani, in the name of Jesus. Riko sekera madarabakasaka, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, we thank you. Ninakutukuza Bwana wa mabwana, ninaliinua jina lako Baba. Asante kwa sababu unaweza Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Oh, yes, Lord. Yes, Lord, we thank you, Father God. Ninakushukuru Mungu wetu. Asante Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Baba, ninakurudishia utukufu na heshima. Asante kwa kuwa unaweza, mfalme wa falme. Liinuliwe jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Hebu tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi. Haleluya! Yes, yes. Thank you, Jesus. Thank you, oh God Almighty. Woo, we give you praise. Oh, hallelujah. Ninamtukuza huyu Mungu wa ajabu. Ninamshukuru Mungu. Oh, hallelujah. Nimeona mbingu zinafunguka. Nimeona mbingu zinafunguka. Roho wa Mungu anashuka ndani mwako. Mbingu zinafunguka. Kila ambacho shetani alichokiiba, kinakwenda kurudi kwa jina la Yesu. Shetani anaenda kurudisha mara saba katika jina la Yesu Kristo. Rika saka bondorobosike katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Basi wakati huu naomba tuweze kutumia dakika tano. Dakika tano tuweze kuomba kwa ajili ya wagonjwa na mahitaji binafsi.
Mahitaji binafsi.
Kuna watu ambao wametuma mahitaji na kuna watu ambao yamkini wanaweza kawa wanatuangalia kwenye Facebook ambao unahitaji maombi, lakini kuna watu ambao naamini kwamba wametuma maombi, tutakwenda kuyaombea.
Watu ambao wametuma mahitaji na watu ambao yamkini wanaweza kama wanatuangalia kwenye Facebook ambao unahitaji maombi, lakini kuna watu ambao naamini kwamba wametuma maombi kwenda kuyaombea.
Usiondoke, hebu tuombe kwa ajili ya mahitaji yako, mahitaji binafsi ambayo Mungu atakwenda kukutana na wewe.
Usiondoke, hebu tuombe kwa ajili ya mahitaji yako, mahitaji binafsi ambayo Mungu atakwenda kukutana na wewe.
Usiku wa leo ni usiku uwe wa tofauti kabisa, na Mungu anaenda kujitwalia ushindi.
Kwa leo uwe wa tofauti kabisa. Mungu anaenda kujitwalia ushindi.
Nguvu za giza zinaenda kushindwa, kuzimu inaenda kuachilia katika jina la Yesu.
Nguvu za giza zinaenda kushinda, kuzimu inaenda kuachilia katika jina la Yesu.
Majini na makata na nguvu zote za wachawi zinaenda kujua hakika yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa mbinguni aliyeshuka katika dari hiyo, aliyeshuka nyumbani kwa mama huyu, aliyeshuka ndani ya nyumba hile, aliyeshuka ndani ya moyo wa mama huyu.
Majini na makata na nguvu zote za wachawi zinaenda kujua hakika yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa aliyeshuka katika dari hii, aliyeshuka nyumbani kwa mama huyu, aliyeshuka ndani ya moyo wa yule sio yule ambaye walikuwa na leo hii umekuwa kiumbe kipya.
Sio yule tena, wewe sio yule ambaye waliokuwa na kujua. Leo hii umekuwa ni kiumbe kipya. Haleluya! Oh, ribo seke rebo ndarabasike. Mwambie shetani, ninakuja kwa tofauti kabisa.
Haleluya. Ninakuja kabisa.
Shetani anajua kabisa unamwijia kwa tofauti kabisa.
Shetani anajua kabisa unamjia tofauti kabisa, sio kama vile alivyokuwa anakujua mwaka jana, sio kama vile alikuwa anakujua mwezi yule,
Sio kama vile alivyokuwa anakujua mwaka jana, sio kama vile alikuwa anakujua mwezi uliopita. Sio wewe yule yule. Utakwenda kumgaragaza leo kwa jina la Yesu, na hatarudi kwako tena katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, ninasikia nguvu sana ninapolitia jina la Yesu.
Oh, ninasikia nguvu sana ninapolitia jina la Yesu.
Jina lipitalo majina yote, ni jina lililo kuu, jina lenye uweza, jina lenye nguvu.
Jina lipitalo majina yote, jina lililo jina lenye uwezo, jina lenye nguvu.
Haleluya. Uribosekerebondalabasaka riko robokosekerenderebobobobo ribokosekerendalababababa sikimokotekeseke rikambakatayandalabaseke rikambakotayandalasike oriboseke, katika jina la Yesu.
Jina la
Oribasiki. Mungu, asante Yesu, asante Bwana.
Mungu, asante Yesu, asante Bwana.
Unajua unakamata, unaangalia kila ambacho kilichokusumbua, aidha ni afya yako, unaiangalia namna hiyo, unasema hivi kweli ni wewe umekuwa nikinibodha sana, au kuna kitu ambacho kimekuwa kisumbua?
Unajua, unakamata, unaangalia kila ambacho kilichokusumbua, aidha ni afya yako, unaiangalia namna hiyo, unasema hivi kweli ni wewe ukinipona sana, au kuna kitu ambacho kilikuwa kisumbua, unalia machozi, umekuwa ukifikiria maisha ambayo watu wamekutenga, watu wanakusema, watu wanakuona kwamba wewe hufai leo, lakini Yesu anakuambia kwamba wewe unafaa,
Unalia machozi, umekuwa ukifikiria maisha ambayo watu wamekutenga, watu wanakusema, watu wanakuona kwamba wewe hufai leo, lakini Yesu anakuambia kwamba wewe unafaa, wewe ni wa thamani mbele zake.
mbele zake.
Leo mwanadamu atakueleza nini?
Leo mwanadamu atakueleza nini?
Mwambie Bwana, sikiliza.
Mwambie Bwana, sikiliza.
Wakati mwingine waambie kwamba watu wanapokueleza kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, waambie kwamba rudi nyuma shetani.
Kwamba rudi nyuma shetani.
Yesu alimwambia Petro, akamwambia kwamba rudi nyuma shetani, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinapitia katika kinywa cha Petro, lakini alimwambia rudi nyuma shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu alimwambia Petro, akamwambia kwamba rudi nyuma shetani, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinapitia katika kinywa cha Petro, lakini alimwambia rudi nyuma shetani, jina la Yesu.
Basi watu wa Mungu, tunaweza kuomba mahitaji mbalimbali, na kabla tujaomba mahitaji mbalimbali, hebu tuombe kwa ajili ya wagonjwa.
Basi watu wa Mungu tunaenda kuomba mahitaji mbalimbali, na kabla tujaomba mahitaji mbalimbali, tuombe kwa ajili ya wagonjwa.
Wewe kama ni mdhaifu, naenda nikuhakikishia kwamba nguvu ya Mungu inaenda kushuka mahali pale ulipo.
Wewe kama ni mdhaifu, naenda nikuhakikishia kwamba nguvu ya Mungu inaenda kushuka mahali pale ulipo.
Uweza na mamlaka unaenda kushuka mahali pale ulipo.
Uwezo na mamlaka unaenda kushuka mahali pale ulipo.
Mungu akakutana na wewe.
Mungu akakutana na wewe.
Kansa, magonjwa, diabetic, kisukari ya kila aina, high blood pressure, ukimwi, nini, kila magonjwa ambayo unajua kwamba you can name it.
Kansa, magonjwa, diabetes, kisukari ya kila aina, high blood pressure, ukimwi, nini, kila magonjwa ambayo unajua kwamba you can name it.
Mungu anakutana na wewe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Anaenda kukutana na wewe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Fungua mdomo wako, fungua moyo wako sasa.
Fungua mdomo wako, fungua moyo wako sasa.
Mungu akakutana na wewe saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu akakutana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Ribo seke rebo kuteka shaka.
Ribo seke rebo kuteka.
Naomba tuombe kwa jumla. Wewe kama ni mgonjwa mahali pale ulipo, uko chumbani kwako, aidha uko jikoni, uko barabarani, kama wewe ni mgonjwa, shikilia simu yako mkono wako kushoto.
Naomba tuombe wewe kama ni mgonjwa mahali pale ulipo, uko chumbani kwako, aidha uko jikoni, uko barabarani, kama wewe ni mgonjwa, shikilia simu yako mkono wako kushoto.
Simu hiyo Mungu anaenda kuitumia.
Simu hiyo Mungu anaenda kuitumia.
Nguvu ya Mungu inaenda kushuka kupitia simu hiyo.
Nguvu ya Mungu inaenda kushuka kupitia simu hiyo.
Sauti utakayoisikia mahali pale, uwezo na mamlaka yenye nguvu inaenda kufungua walio na mapeka.
Sauti utakayoisikia mahali pale, uwezo na mamlaka yenye nguvu inaenda kufungua walio na kama uko mahali ambapo sio kama ulikuwa unaendesha gari basi unaomba upaki gari mahali fulani, kwa sababu nguvu ya Mungu yenye uwezo wa inaenda kushuka mahali kwa jina la Yesu, na unaenda kupona ugonjwa huo kwa jina la Yesu.
Kama uko mahali ambapo sio pazuri, kama ulikuwa unaendesha gari, basi unaomba upaki gari mahali fulani, kwa sababu nguvu ya Mungu yenye uwezo wa hali ya juu inaenda kushuka mahali pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo, na unaenda kupona ugonjwa huo kwa jina la Yesu. Yesu alipokuwa akihubiri, kila mahali alipokwenda aliweza kuombea wagonjwa.
Yesu alipokuwa akihubiri, kila mahali alipokwenda aliweza kuombea wagonjwa.
Hakuna mgonjwa yoyote yule aliyerudi na ugonjwa wake.
Hakuna mgonjwa yoyote yule aliyerudi na ugonjwa wake.
Biblia inasema kwamba aliponya magonjwa ya kila namna ambayo huwezi ukayataja.
Biblia inasema kwamba aliponya magonjwa ya kila namna ambayo huwezi ukayataja.
Anasema ya kila namna aliponya yale magonjwa.
Anasema ya kila namna aliponya yale magonjwa.
Leo hii ukimwi ni nini kwako?
Leo hii ukimwi ni nini?
Kansa ni nini kwako?
Kansa ni nini kwako?
Diabetes ni nini kwako?
Diabetes ni nini kwako?
Magonjwa yote ya ukoo ambayo umetumiwa yana nini kwako?
Magonjwa yote ya ukoo ambayo yana nini kwako?
Yako chini ya jina la Yesu Kristo.
Yako chini ya jina la Yesu Kristo.
Mungu akubariki sana. Hebu tuombe, tuungane sasa.
Mungu akubariki. Hebu tuombe, tuungane sasa.
Naomba wakati tunaenda kuomba watu wa Mungu, naomba tamka maneno haya.
Naomba wakati tunaenda kuomba watu wa Mungu, naomba tamka maneno haya.
Wewe kama ni mdhaifu au unaomba kuomba kwa niaba ya ndugu yako, naomba tamka maneno haya pamoja na mimi.
Wewe kama ni mdhaifu au unaomba kuomba kwa niaba ya ndugu yako, naomba tamka maneno haya pamoja na
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaamini kwamba uko mahali hapa
uko mahali hapa
Ninaamini kwamba uko mahali hapa
na ninajua kwamba wewe ni jana, leo na hata milele.
na hata milele.
Na ninajua kwamba wewe ni leo na hata milele.
Hujabadilika.
Hujabadilika.
Uliponya wagonjwa miaka 2000 iliyopita,
Iliyopita
na saa hii unaenda kuponya wagonjwa.
Ponya wagonjwa.
Na saa hii unakwenda.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakiri kwamba
kwamba
ninakiri kwamba
magonjwa yote yaliyomo katika mwili huu
katika mwili huu
magonjwa yote
hayana kibali katika mwili huu tena,
hayana kibali
tena
kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
kwenye
Magonjwa yaliyompata ndugu yangu
Ndugu yangu
hayana nafasi. Magonjwa
hayana nafasi katika mwili wake.
katika mwili wake,
hayana nafasi.
Roho za mapepo na majini
na majini
Roho za mapepo na majini
hazina nafasi katika mwili huu,
katika mwili huu,
hazina nafasi
kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Hebu tuombe sasa kwa wewe ambaye ni mdhaifu wa wagonjwa, omba sasa, itia, kemea nguvu yote ambayo iliyomo ndani katika mwili ule, vunja kwa damu ya Yesu Kristo sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na kila roho na kila nguvu zote za magonjwa, roho zote ambazo ziko mahali pa ule mama. Mungu, najua kabisa imani ya mama huyu imekwisha kumponya usiku wa kwa jina la Yesu Kristo. I come against you devil. I come against you devil. I come against you demon. I come against you demon. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I bind you right now. I bind you right now. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Every sickness, every disease, every disease kwenye mwili huu, kwenye mwili huu, disease, roho ya cancer, every cancer, kwa jina la Yesu ninakuamuru sasa, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu. Huna mamlaka, huna nafasi juu ya mwili ule, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuamuru ewe jini, ewe jini makata, ewe pepo la kuzimu, ewe pepo nyoka uliyeingia kwenye mwili ule, na kuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, toka juu ya mama huyu, toka. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, kwa jina la Yesu ninakuamuru sasa, toka, toka kwa jina la Yesu. Demon, demon spirit, demon spirit, demon spirit, every witchcraft, every witchcraft, I bind you right now. I bind you right now in the name of Jesus, in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Oh, you have no power, you have no power. I bind you right now. Ninakufunga sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka magonjwa yote ya high blood pressure, high blood pressure, high blood pressure, in the name of Jesus right now. I come against you demon, I come against you spirit, spirit of diabetic, spirit of diabetic, diabetic, in the name of Jesus. I bind you right now. I cast you out, I cast you out. In the name of Jesus, you have no power. You have no power. In the name of Jesus, you have been bound in the name of Jesus. I bind you right now. In the name of Jesus, ninakufunga sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, achilia huyu mama, achilia huyu mama. Kansa, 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 kansa katika mwili ule, kansa ya mgongo, kansa ya mifupa, kansa ya maini, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ewe kansa unaisikia, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, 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 hama, in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Riko sakarabababa, rintarabasekerabandalabaseka, jini makata, jini makata, jini makata, roho za majini, unanisikia? Roho ya majini, jini makata, kwa jina la Yesu, jina ambayo unaingia kwa njia ya usiku, rikakosekarabababa, katika jina la Yesu, riko sekerandarabakaza, rikopokoseke, oribandarabasekerabo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, ribasekarabana, ninamfungua huyu mama, funguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nang'oa kila pando, kila pando lililopandwa juu yake, kila pando katika maisha yake, kila pando la magonjwa, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya laana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka.
Roho ya kansa, roho ya kansa, hama kwa jina la Yesu. Every disease, every disease, magoti, miguu, maumivu ya mgongo, na kuamuru sasa pepo, pepo jini, pepo jini, toka, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Riko sokorobo. Yes, Lord, yes, Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father God, I thank you. I give you glory. I give you glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Katika jina
Hebu naomba tusikilizane watu wa Mungu, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane watu wa Mungu. Riko sekere bondo robo seke. Riko robo kotoko sekere bonda rababa. Rimba baba baba sekara manda robo seka. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane watu wa Mungu, tuende pamoja. Kuna kitu ambacho kiko tunaenda kukifanya. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane watu wa Mungu. Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Kuna mtu ambaye Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba kuna mtu ambaye kuna siku moja ulikuwa umelala ukawa umeota nyoka ndani katika ukaota nyoka. Wakati umeota nyoka akawa anakufuatilia, lakini toka kipindi kile ulipoamka afya yako haikuwa nzuri kabisa. Uliota nyoka, nyoka anakufuatilia. Kuna nyoka alikuwa anakufukuza. Wakati huo ulipoamka afya yako haikuwa nzuri, aidha ulikosa amani kabisa, na wakati mwingine umeshindwa jinsi gani ondoke katika hili. Hebu tuweze kuvunja hiyo roho, hiyo roho jini hilo ambalo lilikuingia katika mwili ule. Yamkini wewe upo mahali hapa ambao uliota nyoka anakufuatilia usiku. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuvunja roho hiyo. Hebu vunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba sasa utamke, tamka maneno sasa hivi, uvunje roho hiyo. Kama kuna nyoka ambayo ilikufuatilia, hiyo sio nyoka wa kawaida, ni nguvu ya kuzimu ambayo imekufuatilia, na ndio maana mgongo umepinda, na ndio maana huwezi kutembea vizuri, na ndio maana kuna magonjwa ambayo yamekuwa yamekufuatilia. Kwa jina la Yesu, kuna nguvu ya kuzimu ilitumwa juu yako ije kumaliza, lakini leo hii nataka kukuhakikishia kwamba yuko Mungu wa Bwana wa vita, Yesu Kristo aliyeshinda vita, aliyekwenda pale msalabani akazikamata funguo za kuzimu na mauti, akazikamata. Alienda kuzimu na shetani anajua, nguvu za giza zinajua, mapepo wanajua, majini wanajua kwamba Yesu ni Bwana, yanajua kwamba Yesu yuko, ni yule yule jana na leo na hata milele. Hebu vunja roho hiyo Baba, katika jina la Yesu. Riko roboko sakaramba baba baba riko takasakaramandalabaseke. Katika jina la Yesu Kristo ninakuja kinyume na kila roho, ninakuja kinyume na kila roho, nguvu zote za giza ninavunja kila mamlaka zote, roho ya nyoka ambayo ilimwingia huyu mama, kwa damu ya Yesu ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, pepo la kuzimu, pepo la kuzimu, roho za kichawi ambazo ziliingia usiku, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hama in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu, out in the name of Jesus. We bind you right now. I bind you, devil. I bind you, devil. I bind you, devil. You have no power. You have no power. You have no authority. You have no authority. In the name of Jesus. Come out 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 in the name of Jesus. In the name of Jesus. Rico sakabandorobosike. Ribandara ba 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 ba. Rika takasekere mama babo. Rikandoroboseke. In the name of Jesus. Yes, Lord. We give you glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Hebu mtafakari Mungu. Hallelujah. Hebu mtafakari Mungu wakati huu. Mambo makuu aliyokutendea. Mungu amekutendea mambo ya ajabu kabisa, ambao huwezi ukayasimulia watu wakakuelewa. Watakuwa wanasema kama wewe just making fun, lakini Mungu ameshakufanyia mambo makubwa. Usiku wa leo Mungu anaenda kufanya mambo maajabu kabisa. Mungu amekugusa mwana wa Mungu. Mungu amekugusa mwana wa Mungu. Uinuliwe Bwana wa majeshi, wewe utendaye mambo ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Hebu mtafakari Mungu sasa. Wakati wewe kama ulikuwa unaumwa unaweza kujicheki. Mungu, Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Roho wa Mungu yuko mahali hapa.
Roho wa Mungu yuko mahali hapa, akaendelee kukuhudumia. Wakati huu tutaendelea kuimba huu wimbo, watu wa Mungu, unaosema kwamba ninarudi kwako Bwana Yesu, ninarudi, I'm coming back to you Jesus, with a heart of worship. Hebu mtafakari Mungu sasa, kuna makuu amekutendea wakati tutakwenda kuingia kwenye nafasi nyingine. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye uko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Ribosekere bondorobosekere rikarabandarabasekere ndarabaseke.
That will bless your heart.
Yes Lord. Yes Lord. Asante Baba.
I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required.
Yes. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Yes, Lord.
You search much deeper within, through the way things appear.
Hallelujah. Hallelujah.
You're looking into my heart.
Hallelujah. I'm coming back to you.
I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus.
Hallelujah. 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 Asante Bwana Yesu. Asante Baba.
King of endless worth, no one could express how much you deserve.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Baba. Asante Bwana Yesu. Yes, Jesus. Hebu mtafakari Mungu wakati.
Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath.
Mtafakari Mungu. Kuna mengi aliyokutendea. Mungu amekuvusha.
I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required.
Yes. Asante Baba. Asante Jesus.
You search much deeper within,